Katika starehe Mungu ananong'ona, hatumsikii vizuri. Wakati mwingine maisha ya kawaida Mungu anazungumza na dhamiri, lakini wakati wa mateso Mungu anapiga kelele. Mateso ni kipaza sauti cha Mungu. Naomba turudie, mateso ni kipaza sauti cha Mungu. Kuna watazamaji wanaojali. Tatu, watazamaji wanaojali. Bwana wetu Yesu Kristu ni mtazamaji anayejali, maana ana huruma. Huruma, misericordia, ni uchungu wa mwingine moyoni mwako. Mlishawahi kuona mtu anaenda kufunga, unaona shabiki yuko nje anatazama anaenda kufunga, unaona shabiki anafanya hivi. Yaani ina maana ameingia kwenye moyo wa mfungaji. Yaani ameingia kwenye moyo wa mfungaji. Na uchungu ndivyo ulivyo, unaingia kwenye moyo wa mwingine, unasema ingekuwa ni mimi. Ndiyo huruma. Bikira Maria anaitwa mama wa huruma na ndiye msimamizi wa kanisa hili, Mater Misericordiae, mama wa huruma. Sasa mtu anayejali ana huruma. Kuna mtu alikuwa amedondoka kwenye shimo. Alipokuwa amedondoka kwenye shimo, akaja mpita njia akamuuliza, vipi maisha ya huko? Utatoka tu, utatoka. Akaendelea na safari. Mtanisame. Akaja mwandishi wa habari akamuuliza, vipi maisha ya kwenye shimo huko? Nataka kuandika makala. Nataka ni kuinterview niandike makala. Na yeye akaenda. Samahani waandishi wa habari. Akaja mtu wa halmashauri. Sasa hivi umelipia kukaa huko eh? Lakini akaja mtu mwingine akasema, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako nikutoe. Shika hivi. Aya, nakutoa. Hiyo ni huruma. Hiyo ni huruma. Wengine msijisikie vibaya, nilikuwa nawatania, ni jokes tu. Ni huruma. Hiyo ndiyo huruma. Mwana mahesabu alimuuliza, hivi urefu wa shimo na upana ni kiasi gani? Naomba niambie na kutumia nani unipimie eh? Lakini mwenye huruma akasema leta. Kipindi hiki cha Kwaresima ni kipindi kwa namna ya pekee kuwajali wenye shida. Tuwe watazamaji wanaojali. Ndio maana Yesu akamwambia, mimi nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradizoni. Luka sura ya 23 mstari wa 43. Alikuwa na huruma. Wazo lingine ambalo tunalipata katika wazo letu hili, tenda wema uende zako, wema uozi. Naomba turudie, tenda wema uende zako, wema uozi. Tunasoma katika Zaburi ya 23 mstari wa 6, kweli wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zitanifuata, wema na fadhili. Tenda wema, wema utakufuata. Tenda wema, fadhili itakufuata. Hata ipite miaka 10, ipite miaka 20, wema utakufuata. Huyu Dismas aliyehiba mbingu wakati Yesu Kristu anatoroshwa ili Herode asimuue, alitoroshwa na Bikira Maria na Yosefu. Walikutana na genge la majambazi, kundi la majambazi. Palikuwepo na kapteni wa majambazi, ana katoto kana miaka 12, anakafundisha na kenyewe kuiba. Sasa walipofika pale, akaanza kucheki kwenye mizigo ya Yesu, ya Yosefu na Maria. Kale katoto kakawa anacheza na mtoto Yesu, kanacheza naye tu, kanacheza naye tu, kanacheza naye. Baada akasema, katoto nimekupenda eh. Kakaenda kamwambia baba yake, akasema, baba usiwaibie, nimempenda mtoto huyu, baba usiwaibie. Kakapiga magoti mpaka baba akaridhia akuwaibia. Baadaye katoto kale ka miaka 12 kamwambia Yesu, nimekutetea eh.
Nimetetea wazazi wako na mimi unikumbuke. Kwa hiyo maisha yakaenda, Yesu akaenda Misri, baadaye wakarudi, katoto haka kakakua, kakafanya diri zake za wizi, wakaja kukutana na Yesu msalabani. Aliposema Yesu nikumbuke, Yesu akasema, oh my God, hiyo sauti, are you the one when Dismas? Leo hii itakuwa pamoja paradisoni. Bahati mbaya kisa hiki akikuandikwa kwenye Biblia, tunachikuta kwenye vitabu vingine. Kwa hiyo tenda wema uende zako, wema hauozi. Hata wema ukiuzika, wema utafufuka. Wema ukipigilia misumari, wema utafufuka. Watu wanaweza kubeza mema unayotenda na mazuri unayotenda. Wanaweza kusema anataka kujionyesha, lakini ipo siku wema utakulipa. Usikate tamaa. Wema wa Dismas ulimlipa. Tenda wema. Ngoja nikwambie, baadhi ya watu hawafikirii juu ya mema yako, hawaoni mantiki ya upendo. Wengine wana ubinafsi. Hata hivyo watendee mema, wapende. Ukitenda mema watu watakushtaki kwamba una ajenda ya siri ya kujinufaisha. Hata hivyo tenda wema. Ukifanikiwa utajipatia marafiki wasio wa kweli na marafiki wa kweli, lakini hata hivyo fanikiwa. Ukweli na uwazi vitakufanya uchukiwe. Hata hivyo endelea kuwa mkweli na muwazi. Watu wakubwa wenye mawazo makubwa wanaweza kushushwa na watu wadogo wenye akili ndogo. Hata hivyo fikiria makubwa, think big. Watu hupendelea wanyonge, lakini hufuata wenye nguvu. Hata hivyo pigania wanyonge. Kila ambacho umechukua miaka mingi kukijenga kinaweza kuharibiwa usiku mmoja. Hata hivyo endelea kujenga. Ipe dunia zuri sana ulilonalo, utapigwa teke kwenye meno. Hata hivyo ipe dunia zuri sana, tenda wema, wema hauozi. Kuna katoto kamoja kalikuwa ni ombaomba siku mbili kabla ya Christmas. Watu wanafanya shopping. Kenya kalikuwa kanazunguka tu kwenye maduka, kanatazama wazazi wanaowanunulia watoto vitu, akana chochote. Baadaye mama mmoja akakahurumia, akasema chagua, chagua unachokitaka. Kakachagua. Baadaye kakamuuliza mama huyo, wewe ni Mungu? Mama akauliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Akasema, nimemwomba Mungu anipatie zawadi ya Christmas. Mimi nauliza wewe ni Mungu? Akasema, mimi si Mungu, ni mtoto wa Mungu. Akatoka akasema, okay, kumbe mna uhusiano. Lazima tutende wema kwa sababu tuna uhusiano na Mungu, na Mungu ni mpaji, na Mungu anatupatia mengi. Tuna uhusiano na Mungu, lazima tuendelee kutenda mema. Mungu wetu nikwambie ni Mungu wa nyongeza. Mungu wetu ni Mungu wa nyongeza. Mtakatifu Ambrose alisema Mungu anatoa zaidi ya anachoombwa. Mwizi anaombwa kukumbukwa, lakini Bwana anamjibu, amini nakwambia leo hii tutakuwa pamoja paradisoni. Mungu wetu ni Mungu wa nyongeza. Alimwomba kukumbukwa, lakini akamuongezea, sio ya kesho, sio ya kesho kutwa, leo hii tutakuwa pamoja paradisoni. Kuna majibu manne ya sala. Unaweza ukasali jibu likawa ndio, hata usingeomba ningekupatia. Hali hii ya leo ya hewa huenda hatukuiomba. Lakini jibu la pili naweza likawa ndio, nitakupa na kile ambacho kuomba. Solomon aliomba busara, akaomba hekima. Mungu akasema nitakupatia na mali ingawa ukuomba. Mungu wetu ndivyo alivyo. Huyu ameomba kukumbukwa akapewa zaidi. Jibu la tatu linaweza likawa ngoja, subiri, subiri, wait, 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 ngoja, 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 wait. Zakaria na Elizabeth hawakuwa na mtoto, Na walikuwa wanaomba kila mara wapate mtoto, lakini Mungu anasema wait, ngoja, kwa sababu walikuwa wanataka kuwatumia kama case study ya kumshawishi Bikira Maria apokee ujumbe wa Mungu. Alijua huyu akibaki mgumba bila kuzaa na ni jamaa ya Bikira Maria, baadaye nitamsurprise, nimpatie wapate mtoto, alafu nje nimwambie Bikira Maria. Akianza kupinga pinga, itakuwaje, simjui mme. Sema umjui mme. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Elizabeth sasa hivi ana mimba ya miezi 6. Kumbe Mungu alikuwa na mambo yake. Anaposema ngoja, ana plan. Mwenyezi Mungu ana plan. Jibu naweza likawa ngoja, ana plan. Wakati mwingine Mungu anaweza akasema ngoja ili dhoruba ipite. Nataka kupatia hiki lakini ngoja dhoruba ipite. Unaweza ukaombwa lifti, ukanyimwa lifti. Kumbe ungeipata hiyo gari mbele inaanguka, angekufa mtu mmoja, ni wewe. Kwa kunyima lifti wamekusaidia. Jibu lingine Mungu anaweza akasema hapana, nikikupatia jambo hili utanisahau. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa nyongeza. Katika Biblia tunasoma Isaya sura ya 38 mstari wa 5, nenda ukamwambie Hezekia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yako Daudi, anasema hivi, nimesikia ombi lako na nimeyaona machozi yako, basi na kuongezea miaka 15 ya kuishi. Alimwongezea miaka 15 ya kuishi. Mungu wetu ni Mungu wa nyongeza. Tumuombe atuongezee miaka mingine ya kuishi. Muombe Mtakatifu Petro, msimamizi wa maisha marefu, atuongezee miaka mingine ili, lakini umpatie sababu kwamba nitafanya hili, nitafanya hili. Mungu wetu ni Mungu anayehitaji sababu, lakini ni Mungu wa nyongeza, ni Mungu wa kuzidisha. Somo lingine ambalo tunajifunza, nyota njema huonekana jioni pia. Naomba turudie, nyota njema huonekana jioni pia. Kuna misemo ambayo inasifia mwanzo, mwanzo. Nyota njema huonekana asubuhi. Wahaya wana methali inasema arakulira gombone minabire. Yaani ambaye atakula chakula vizuri unamuona wakati wa kunawa, ile namna ya kunawa. Lakini leo ngoja nikwambie, nyota njema huonekana jioni pia. Huyu Dismas yuko dakika za lala salama, yuko msalabani, amechungulia kaburi, lakini nyota njema ikaonekana. Yesu akamwambia leo hii tutakuwa pamoja paradizoni. Na mimi leo niko hapa kukwambia nyota njema huonekana jioni pia. Mimi sijui hali uliyomo sasa hivi, huenda uko katika hali ya Dismas. Dismas maana yake hali ngumu, lakini leo nakwambia nyota njema huonekana jioni pia. Huenda we ni msichana, umri umeenda, labda saa ya kibiolojia inatiki 34, 35, 36. Anayeomba namba ya simu apigi tena. Leo nakwambia kwa nguvu za Yesu utapata, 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 utapata. Nyota njema huonekana jioni pia. Kwa sababu mawazo ya Mungu si mawazo yetu, njia za Mungu si njia zetu. Mwenyezi Mungu anaweza akatumia hata matukio. Palikuwepo na baba mmoja namfahamu, anaitwa Mr. Kashangaki, alikuwa anafanya kazi Nairobi. Nikamuuliza ilikuwa kuwaje ukamuoa Marekani? Akasema siku moja niko Kenya na tuko kwenye lifti, kuna dada fulani alibonyeza. Alipobonyeza akasema mnisaidie, chumba kilikuwa kimepatwa moto. Basi nikatoka mtu nikachukua ile fire extinguisher, nikajikaza, tukajaribu tukazima huo moto. Baadaye yule binti wa Kimarekani tukaanza kuwasiliana tukawa tunatembeleana Baadaye wakafunga ndoa. Ni moto. Kumbe ndio stepping stone. Ni moto. Hiyo Mungu wetu ni Mungu wa vitendawili. Usikate tamaa kabisa katika maisha. Nyota njema huonekana jioni pia. Elizabeth na Zakaria walipata mtoto. Nyota njema huonekana jioni pia. Huenda katika maisha unasema nimezeheka, lakini Biden amekuwa rais akiwa na miaka 78. Mambo yanaweza yakatendeka. Mungu alipomtuma Musa na Aroni kwenda kuokoa wana wa Israeli, mmoja alikuwa na miaka 80, mwingine 83. Umri ni namba. Naomba tuseme umri ni namba. Umri ni namba. Unaweza ukafanya mambo makubwa useme umri umeenda. Nyota njema huonekana jioni pia. Kuna baba mmoja alikuwa na kaduka kadogo tu, baadaye akaja mzungu mmoja akaweka supermarket kubwa sana. Biashara yake ikadorora. Akaenda kwa padri kuomba ushauri. Akasema biashara imedorora, kuna mtu ameweka li supermarket hapa, nipe ushauri. Padri akamwambia, nakuomba hivi, amka kila siku saa 11, ombea duka lako lizunguke mara 7, na ukimaliza kuliombea, tazama supermarket ya yule baba, muombee mafanikio, muombee apate wateja. Akasema, Father, you are not serious. Mimi sitaki jokes. Sitaki jokes. Yaani nimuombee apate wateja. Yaani nimekuja kuomba ushauri Father, sikuja kufanya jokes hapa. Father akasema, mimi nakuomba fanya hivyo, na kwenye saa 4 au saa 7 nenda ongea naye, fanya hivyo, wewe utaniambia. Akajaribu mara ya kwanza kuface ile supermarket kuomba, akashindwa. Siwezi. Lakini baadaye akajaribu tena. Baadaye akajaribu tena, akawa anamtembelea, wanaongea kidogo, saa 7 saa 8, lakini duka lake likakosa wateja, karibu alifunga, kawa anapata loss. Baadaye siku moja yule mzungu akamuita, akasema naomba tuwe na dina, ni kuna kitu nataka nikwambie. Akasema mimi nimezeeka na watoto wangu wana fani zao, wanajitosheleza, nataka nirudi Ulaya. Kwa vile wewe umekuwa rafiki yangu, nimeona nikutendee wema, nataka nikupe hili duka lote liwe lako. Katika maisha usikate tamaa. Unajua, ngoja nikwambie, shida zinapozidi au matatizo yanapozidi, ngoja nikwambie, hapo ndo unakaribia kutoboa. Kama mlishawahi kusafiri na ndege, wakati kuna mawingu makubwa, umekaribia uwanja wa ndege wa Bukoba, ndipo unaona mnafanya hivi, wanasema hakuna hata kutumia vyoo, hakuna kutumia choo, hakuna kufanya nini. Wengine wanasema Jesus. Hapo unajua mnakaribia kutua. Hapo mnajua mnakaribia kutua. Na watu wanaotumia mitumbwi wakikaribia bandari, mawimbi yanakuwa makubwa, hapo unakaribia kutoboa. Lakini wengi wetu shida zinapozidi ndio wanakata tamaa. Wanaofunga ndoa mnafahamu, harusi ilipokaribia ndipo matatizo yanazidi, michanga ijaja, umbea umbea kidogo. Hapo mnajua harusi imekaribia. Unapoona matatizo yamezidi, shetani anajua kinachokuja, anajua unakaribia kutoboa, anakuhangaisha ili ukate tamaa. Ndio maana Zaburi ya 23 inasema, nijapopita katika bonde la mauti. Zaburi haisemi nijapokwama katika bonde la mauti. Zaburi haisemi nijaposimama katika bonde la mauti. Inasema nijapopita. Pita. Naomba tuseme pita nalo hilo litapita. Turudie tena, pita nalo hilo litapita. Ndege inapopaa inaenda dhidi ya upepo. Upepo na dhoruba linakuja, lakini ndege inapita. Pita nalo hilo litapita.
Katika maisha usikate tamaa. Nyota njema huonekana jioni pia. Huenda ndoa yako ina figisu figisu, huenda ndoa yako ina matatizo, usikate tamaa. Huenda mume wako amekuacha. Endelea kusali, endelea kumpigania. Nyota njema huonekana jioni pia. Usikate tamaa katika maisha. Mimi kwenye kamusi yangu ya Kiingereza kuna neno nimelifuta kabisa, nimepitisha kalamu nyekundu, neno impossible. Haliwezekani. Ukitaka kumchekesha Mungu mwambie kwamba haiwezekani, Mungu atakucheka kweli. Ukitaka kumchekesha Mungu mwambie sitoboi. Ukitaka kumchekesha Mungu atakucheka. Akasema kwangu lisilowezekana linawezekana, kwa Mungu la kuvunda lina ubani, kwa Mungu maji yakimwagika yanazoeleka. Makofi kwa Mungu. Kuna mama mmoja alipata shida sana, mume wake alipeleka kesi kotini, anataka ile ndoa yake atoe taraka kwa mke wake. Wakatoliki, sisi Wakatoliki katika imani zetu ndoa inabaki hivyo hivyo, labda unaweza mkatengana kwa muda, tunaelewa, lakini kiserikali taraka inaruhusiwa, tuko wote. Lakini labda inaweza ikawa declared null and void kwamba ndoa haikuwepo katika kanisa Katoliki. Sasa akaenda kule kotini ili waweze kutoa taraka. Bahati mbaya mke wake alikuwa ameugua ugonjwa wa kansa, anashindwa kumwambia kwa sababu mume wake alishakuwa na mchepuko. Yule mama kumwambia, na yule baba akamwambia, nataka kesho tushughulikia ya mambo nikupe taraka. Yule mama akasema, nakuomba kitu kimoja, nipe miezi miwili, nakuomba sana, nipe miezi miwili, baadaye unipe taraka. Madaktari walikuwa wameshamwambia kwamba hali ilivyo huenda ndani ya mwezi mmoja ukaaga dunia. Na akamwomba mume wake akasema, naomba asubuhi ninapojikaza kwenda kazini, naomba uninyanyue unipeleke kwenye gari. Mwanaume sasa, si nitamnyanyua tu, si mwezi mmoja, karibu niachane naye. Nitanyanyua tu, kunyanyua nitanyanyua. Akawa yule mwanamama anajipiga perfume vizuri, anapendeza. Yule bwana anamnyanyua, anampeleka kwenye gari, dereva wake anampeleka. Akawa anamnyanyua hivyo hivyo. Lakini cha kushangaza, kila siku alivyokuwa anamnyanyua, mama huyu alizidi kukonda, ule uzito akawa ni mwepesi. Anazidi kumnyanyua, lakini arudi nyumbani mapema, anaenda kwa yule mwingine. Yule mama akazidi kujipendeza, anajipiga perfume, anaenda nywele zinakuwa nzuri, anamnyanyua, anampeleka. Si amenipatia mwezi tu kumnyanyua, si na hesabu imebaki wiki moja tu itaisha. Lakini siku moja alipomnyanyua akaona amekuwa mwepesi mno, amepoteza uzito. Na alivyokuwa amemshikilia, hisia za upendo zikaja, upendo wa awali. Akasema, kweli namwacha mke wangu huyu tuliyefunga ndoa? Akamweka kwenye gari, lakini akaona ni dhaifu sana. Alipoenda kazini, alikaa kwenye kiti akatafakari masaa matatu. Akasema, no, simpi talaka, simpi talaka. Akampigia yule simu akasema, jamani, uniache, uniache, mimi narudi huku. Akaenda akamnunulia vitu vingi vizuri, akamnunulia saa ya dhahabu, mkufu wa dhahabu, akamnunulia na mkoba. Akasema hapana, niende nimuombe msamaha. Aliporudi nyumbani akakuta gari lake liko parked. Akapanda ngazi haraka haraka kwenda chumba cha kulala. Alivyokuta amelala hivi, akapiga kelele, surprise! Amebeba mikufu na nini, anamgusagusa atingishiki. Darling, alishakata roho.
Baba huyo aliumia sana, aliumia sana, akakosa nafasi ya kumwambia samahani. Amejiandaa kufanya reconciliation, atampata tena. Aliumia sana, na yule mama alitaka afe akiwa kwenye ndoa. Ndio maana alisema nipe mwezi mmoja, nipe miezi miwili, na anajua alivyomwambia atakuwa ameaga dunia. Nyota njema yake iliyoonekana jioni ni kwa vile walirudiana, ni kwa vile yani aliaga akiwa kwenye ndoa, aliaga dunia akiwa kwenye ndoa. Ningependa nisiwaraze humu, ila niwaambie kwamba chochote bila chochote upati chochote. Naomba tuseme chochote bila chochote upati chochote. Yule mwizi aliyeiba mbingu kuna vitu alivyo navyo, ngoja nivitaje. Yaani mikono yake ilikuwa imefungwa, miguu imefungwa, kiungo ambacho hakikufungwa ni ulimi. Ulimi ulikuwa ukufungwa, alikuwa na rasilimali ya ulimi na aliitumia vizuri. Na hapa tunaziona fadhila tatu: fadhila ya imani, fadhila ya matumaini na fadhila ya mapendo. Fadhila ya imani, aliamini kwamba Yesu ana ufalme, nikumbuke katika ufalme wake, aliamini na alikuwa na matumaini atakumbukwa. Alikuwa na matumaini, akukata tamaa. Kukata tamaa kunasema mambo yameisha, matumaini anasema mambo bado, kipenga cha mwisho bado. Alikuwa na matumaini, lakini alikuwa na fadhila ya upendo. Alianza kumwambia mwenzake kwamba sisi tunastahili, usimtukane huyu baba, usiseme hivyo. Akamtendea matendo mema. Sisi Bukoba tunasema hivi, ajunaka nyonya ajunaka kyarara. Atakaye msaidia ndege anamsaidia akiwa na nguvu, anamsaidia baada anapaa, na akataka kumsaidia mwenzake. Kuna watu wengine hawapendi kuwasaidia wenzake wakiwa na nguvu, wakipata jambo baya anasema nilijua, nilijua that will be the end, yani mwisho wake. Nilijua na alivyokuwa tulishajua. Lakini hawako tayari kumsaidia. Huyu mwizi msalabani anamwambia mwenzake, wacha usitukane. Kwa hiyo tayari hivi vilimsaidia hata Bwana Yesu Kristu akamwahidi mbingu. Chochote bila chochote upati chochote. Ndio maana ni kipindi cha Kwaresima, tunafanya matendo ya kujitesa, kujitoa sadaka, ili tuweze Mwenyezi Mungu kutusamehe zile athari za dhambi, lakini Mwenyezi Mungu aweze kutupatia fadhili zake, neema zake na zawadi zake. Chochote bila chochote upati chochote. Naomba tuseme kulia ama kushoto, kulia ama kushoto. Mwizi aliyeiba mbingu alikuwa mkono wa kulia, huyu aliyeshindwa kuiba mbingu alikuwa mkono wa kushoto. Sasa kulia, kushoto. Katika Biblia kushoto sio kuzuri. Samahani wanaotumia kushoto. Haina shida. Sasa huyu mwizi aliyeiba mbingu alikuwa mkono wa kushoto, wa kulia. Ndio maana tunaposali kwa jina la Baba tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia, kuonesha kwamba Yesu ametutoa kushoto akatupeleka kulia, ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Na ndivyo alivyosema, nitakapokuja kwa hukumu wazima na wafu nitakuwa na wabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Siku moja kondoo na mbuzi walienda kitchen party na mbwa. Basi wakakodi daradara. Basi walipofika wanarudi, kondoo akalipa nauli akatoka, ana shida, akatembea kwa kujiheshimu heshimu kidogo, with slow elephantine steps. Basi baadaye wakaendelea na safari. Mbuzi yeye alipofika akasema mnishushe kwenye kituo. Basi wakasema leta hela, akachomoka akakimbia. Lakini mbwa yeye akalipa hela, kwa vile mbuzi akulipa wakumrudishia chenji.
Na ndio maana hata siku hizi mbwa akiona gari anadai chenji yake, anafukuza, anadai chenji. Lakini kondoo akiona gari hatoki barabarani, alishalipa, adaiwi. Mbuzi akiona gari anakimbia, maana anajua hakulipa. Ndio maana wanasema watakao kuwa mkono wa kushoto atawabagua kama mchungaji abaguavyo mbuzi na kondoo. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Mbuzi akulipa deni, kondoo amelipa deni. Wale ambao wakulipa deni la upendo wako mkono wa kushoto, lakini Yesu ametutoa kushoto, ametupeleka kulia. Ndio maana tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Makofi kwa Yesu. Yote nikisha yasema, maisha ni mtazamo. Maisha ni mtazamo. Hawa wote wawili wanateseka huko kwenye mateso. Huyu anaomba kushushwa, huyu anaomba kupandishwa. Maisha ni mtazamo. Maisha ni 10% yanayokupata na 90% ni namna unavyoyatazama. Ukiona ua la rose la waridi, kuna wengine wakiliona wanasema Mungu wangu, maua yana miiba. Lakini wengine wanasema miiba ina maua. Mtazamo. Tofauti ya watu wanaokata tamaa na wasiokata tamaa ni tofauti ndogo, ni mtazamo. Neno hilo tu, mtazamo. Hawa wezi wawili, mmoja aliiba mbingu, alikuwa na mtazamo chanya. Naomba katika maisha uwe na mtazamo chanya. Kipenga cha mwisho bado, uwe na mtazamo chanya, uwe na mtazamo chanya. Kipenga cha mwisho bado. Dismas ambaye jina lake maana yake ni hali ngumu, akutazama hali ngumu, alitazama fursa, akatubu, akaomba msamaha. Kwaresma ni fursa, ni fursa ya kutubu. Mtazamo hasi, wengine wana mtazamo hasi, anaweza kawa na vitu fulani lakini ana mtazamo hasi. Hata mwingine unaweza ukakuta mzazi amefiwa na mtoto, lakini ana watoto wengi, vile anavyoomboleza inaonyesha ana mtazamo hasi. Umekufa, nani atanisaidia? Ni wewe ulikuwa chumvi yangu, ni wewe ulikuwa blanketi langu. Sasa wengine wanasikiliza, sema sisi yani hatuko kwenye ramani yake yani sisi huwa hatufanyi chochote. Mtazamo. Baba mmoja kwenye kampuni moja, namalizia na mfano huu, alikuwa miaka imepita hajapandishwa cheo. Akamwambia mke wake, leo hii nitamwambia boss anipandishe cheo. Basi akaenda, mke wake akaandaa vitu ili akirudi atakuwa amepandishwa cheo washangilie. Basi aliporudi akakuta keki, akakuta na mishumaa, akakuta vitu vizuri sana, champagne, wapiga cheers na nini. Basi akakuta na noti, kakaratasi kameandikwa, mpendwa, nilijua kwamba utapandishwa cheo. Haya yote niliyoyafanya ni kuonesha jinsi ninavyokupenda. I love you. Kanoti. Sasa wakati anaenda kutafuta vyombo vingine, kakaratasi kengine kakadondoka kutoka kwenye nguo zake. Kumbe alikuwa ameandaa tunoti tuwili. In case amekuja hajapandishwa cheo, alikuwa ameandaa kengine kanasema, hata hivyo ulistahili kupandishwa cheo. Ila mimi haya yote niliyoyafanya, wewe umepandishwa cheo hujapandishwa cheo, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo alikuwa na vijikaratasi viwili. Kumbe akaja amepandishwa cheo, akatoka karatasi ka kwanza. Kumbe alikuwa na kapili in case hajapandishwa cheo. Lakini yeye ilikuwa anasema haya yote mimi nakupenda, uwe umepandishwa hujapandishwa, mimi nakupenda. Huo ndio mtazamo chanya katika maisha. Naomba tuwe na mtazamo chanya. Ukiwa una gari, unaendesha gari, labda uko kwenye miji mikubwa ambayo ina traffic jam, usilalamike sana kwamba kuna traffic jam.
Mshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu nakushukuru warau nina gari. Ukiwa na vyombo vingi vya kuosha, umemaliza kula, usilalamike kwamba vyombo ni vingi vya kuosha. Mshukuru Mungu kwamba mapochopocho yalikuwa ni mengi. Tatizo letu tunatazama upande huu, tunasahau upande mwingine. Mimi napenda nikwambie uwe na mtazamo chanya. Kipenga cha mwisho bado tumsifu Yesu Kristo.